Tulia. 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 Tulia nasema.
Mama Tabu. Mama Tabu. Mbona kama unanijaribu, umetumwa nini? Niache. Niache. Oe. Bi mkubwa amekaushia hoja, usichukulie baridi joje. Toa mtu.
Haiwezekani. Tulia ndo toa kolomelo lako.
Mama Tabu. Hivi bwana sikuelewi. Mama Tabu muuza chapati. Mama Tabu huyo anatembea na vijana mtaani. Mama Tabu na kama masela. Oe. Kausha basi.
Na hicho ndio kilichonifanya niwe hapa muda huu. Nisikilize kijana anakwambia. Naomba lile fumanizi ulioliona libaki kwenye hili kolomelo lako hili. Vinginevyo hili kolomelo nitalichomoa mimi. Na ole wako utangaze hapa mtaani. Utanijua mimi kama Mama Tabu.
Toa mti basi. Mama Tabu. Hivi uone vijana wenzio? Yaani uone wazee wenzio utembea nao wazee wenzio mpaka kutembea na vijana. Au una maradhi ya mama wewe? Au una matatizo gani mpaka unatembea na vijana? Si wazee wenzio si wapo mliache. Ache, ache.
Sikiliza. Yule aliyokuambia yeye mtoto mdogo ni nani na ana maradhi ni nani? Mimi yule kijana wangu nimetembea naye ndio nimemwona lijali. Kwani wewe unataka nitembee na mtu mzima wa aina gani? Wewe ndio unamtaka wewe? Au na wewe unanitaka? Acha kunihubiria hubiri zako hapo kama kanisani.
Unasema?
Bana ananipigia.
Mimi si nilikwambia ndugu yangu, wewe muache kwanza atakutafuta mwenyewe.
Genius ndugu yangu. Genius. Hello baby. Niko sawa mpenzi wangu, nimekumisi sana.
Nimekumisi pia mume wangu. Nilala kidogo.
Jamani, sasa haraka ya wapi wakati mwenzako anaongea na mpenzi wake?
Nimechoka sana unajua. Nataka nikaoge ili niwakabidhi wachawi mwili wao.
Hujui buna maneno sana. Ila shida yako moja tu, hauna maamuzi ya haraka, iko tu.
Sasa unataka nifanye maamuzi gani? Unajua nisikize nikwambie. Huu ni usiku. Alafu si vizuri hapa tukiongea alafu mama yako akaja akatukuta na kuhaileti picha nzuri. Anaweza akatuhisi vibaya.
Wala leo mama hayupo, kwa hiyo wala usimsingizie. Labda useme huwa mdomo wako hawezi kuzalisha maneno mbele ya msichana.
Unajua Salome wewe binti mdogo sana. Lakini sijui haya maneno ya kiutu uzima waga unayatoa wapi?
Ibu bwana, kwa hiyo mimi mtoto. Mtu nishamaliza shule. Kifua changu kishaja kama unavyokiona. He? Afu wewe bado unaniona mimi mtoto. Haya niambie labda watu wazima labda wapoje ili na mimi nijue mimi mkubwa au mtoto.
Mimi wewe sikuwezi kwa maswali. Kwa naomba mimi nikapumzike, nadhani tutaongea kesho.
Haya ulale salama. Kesho usinunue chakula nitakuletea mwenyewe kazini.
Yaani leo usiku wa leo umeniharibia siku, ujue umenitia nuksi. Sikia wewe. Mimi uswadi ujue uswadi, unajua maana uswadi ujue silaha, ujue swadi. Wewe sikia, mimi siwezi kumwaga lazi na mama kama mtu mzima afu mimi nikaacha pisikali kali kali yangu geto ujue inang'ala ng'ala. Wewe mshamba nini? Hebu nifungie.
Jamani, eti piskali. Kwa piskali gani nayo? Sisi wamama watu wazima ndio tuna amani na utulivu kwenye mapenzi. Sio hivi vitoto vya 2012, 2007, 2005. Vina piskali gani? Hawa kazi yao ni kuwapanga nyinyi foleni. Hawaoni tabu nyinyi kuwaweka 10, 15, 20, wajinga wajinga kama nyinyi. Kuwachanganya mkapewa mkala, mkashiba na mkaonekana mazumbukuku. Mpumbavu mkubwa wewe. Piskali, yule piskali. Piskali mimi Mama Tabu. Ndio maana mula akachanganyikiwa. Mjinga wewe.
Unaweka imani ukidhani mwenzako maishani, kumbe sio sawa. We unaweka upendo, anaweka pesa, akizani ndo mapenzi, yani haiko sawa. Oh, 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 sweet pain, vitamu vinauma, vitamu vina gharama. Oh, sweet pain, Vitamu vinauma, vitamu vina gharama.
Begono.
Oh, aliyekufuta chozi ndo umesababisha ulie.
Ah, jamani salama.
Vipi
Uko vizuri mama mtu?
Niambie.
Vipi shwari?
Safi mapema tu leo jamani eh?
Poa.
Au una safari?
Ah, sawa. Ndio, unajua harakati zetu tena tunakuwa busy kama kutafuta dawa kutibu ngozi ya chura bwana.
Kweli eh?
Ah, sio mchezo.
Subiri hapa sasa. Kwa hiyo sasa nenda huko kwenye harakati za kutafuta sumu, sijui dawa ya chura.
Eh.
Leo hii hakikisha tunaonana.
Hakuna shida.
Hakikisha jioni mimi na wewe tuonane nakwambia.
Ah, mimi hofu yangu na shida, mimi nitakupanga. Mimi hofu yangu wewe ndio usije ukasahau muda huo.
Nani?
Maana kujua. Basi hakuna shida.
Usijali. Baadaye mtu.
Jamani tulikuwepo eh?
Yeah.
Hivi Mama Tabu, kwa hiyo sisi hapa sio watu eh? Au na sisi wenzetu hazina kazi za kufanya zaidi ya kusubiri hizo chapati?
Ongea wewe kiazi mwenzangu, nikisami muogo utaambiwa na mizizi.
Yaani mimi hata sijaona shida nini. Kila mtu hapa zamu yake ikifika atapata. Nyie zamu zenu bado. Subirini zamu zenu zifike, mimi nitawafungia chapati. Chapati zipo kibao. Maneno tu ya nini? Eh? Mimi naona kama mnapiga makelele tu. Makelele yote ya nini hayo? Na chapati hizi hapa. Mtachukua na zitabaki. Zote hizi.
Hizo zamu zetu zitafika vipi eh? Wakati unamhudumia mtu chapati aliyefika sasa hivi. Sikia Matabu, tulipofika hapa umesema una oda ya chapati 20 na sisi wote hapa tunasubiri hizo ili uweze kutuchomea za kwetu, lakini wewe mwenzetu unazipunguza. Kwa hiyo sisi hapa hatuna kazi eh?
Alafu sasa huyo mwenye zamu yake amekaa huku hana hata habari. Sisi ndo tunajiongelesha kama vichaa hapa.
Jamani, naombeni msinihusishe kwenye hayo mambo yenu. Nianze kugombana na watu wazima nije nipate mikosi. Sitaki. Sijui mnanielewa.
Achana nao mwanangu, wasije wakakupaja kalamoyo bure. Aliwaambia wao wakae huko eh? Mpaka muda wanaotaka wao ndo aje kuchukua chapati ni nani? Wewe kaa kimya bwana, chapati zako utapata, nitakufungia na safari itaanza. Sasa wao wanataka kusubiri, wasubiri. Anayoiona yeye ana haraka sana, anaweza akaenda jamani. Maana mimi sielewi chapati hizi hapa shida iko wapi?
Kwani wewe Siwema ulikuwa unataka chapati ngapi?
Chapati sita tu, hata sina kijiji nyumbani kwangu.
Sawa, na mimi chapati 8. Jumla ngapi?
14.
Sasa acha tujihudumie.
Unasemaje wewe? Nye, wewe, nye.
Achia hapo.
Wewe, nye, wewe.
Unaweka imani
Ah, unajibaraguza au sio? Unajua mke wangu Adela, mimi sikuelewi ujue. Hivi kwa nini unaniwekea masharti wewe? Yaani kwa nini unaniwekea masharti mimi kutaka mimi haki yangu ya msingi? Yaani unakuwa mbaili mbaili, yani unakuwa unanibailisha bailisha. Hiyo mambo ya Wachaga, na Wachaga wanafanya ubaili kwenye hela, sio hivyo vidude hivyo hivyo. Wewe umezaliwa nacho hicho au umepewa na nani?
Kwa hiyo Oswald, mtu asiumwe. Mwanaume unagubu wewe. Ah, sijapata kuona jamani. Yaani kukunyima jana tu kesi mpaka leo mume wangu.
Kuumwa unaumwa nini? Wewe unaumwa nini ambacho kitu unachokiwa mimi sikijui? Mume wako tupo kwenye kitanda kimoja, sijui sikijui unaumwa. Kitanda kimoja. Sikia Adela. Kama kugombana tugombane wenyewe. Lakini vitu visivyosemezana wala vionekane kwenye macho ya watu viache. Ikifika muda viongee wenyewe, visemezane wenyewe. Usinipe tabu bwana, mimi lijali bwana. Ebo?
Basi hapo utanuna. Usikasirike bwana mume wangu. Leo sasa ukirudi nitakupa unachokitaka. Alafu sasa utajipimia mwenyewe.
Kwanza mimi hapa bana, mimi na mashaka bwana. Siku yako ya jana hakuna mtu alopiga triki kweli?
Triki ndo nini?
Ati triki ni mchezaji anashinda goli tatu, ina maana kipa katoka, mtu anapiga goli tatu. Yaani umenisaliti, kipa kasaliti nyavu.
Oswald. Hey, umenichoka. Yaani kumbe wewe na mimi malaya Oswald, si ndio eh? Ah, baba umenichoka Oswald. Umenichoka mpaka unaamua kunitukana. Asante sana. Asante Oswald.
Na wewe utaniwi na wewe mamtu.
Hebu niache.
Utaniwi bana. Niko nakutania tu mke wangu. Mke wangu. Adela. Unajua kuna bidhaa zingine zikiibiwa hazina kipimo. Usiweze kusema unaenda sehemu kapima ujue zimepungua. Sawa. Kwa hiyo yote ya yote unatakiwa uwe makini. Sawa baby. Njoo bwana.
Njoo.
Hebu niache. Yaani wewe unaniudhi afu unaanza kujichekesha chekesha.
Njoo bwana. Njoo mke wangu.
Takuwa sikusemeshi.
Nikuletee nini?
Unajua mwenyewe unaniletea gani?
Mnofu. Mnofu. Sema mnofu.
Mnofu.
Hiyo kuletea hiyo, yes, bonge ya mnofu. Sawa. Nakupenda mke wangu, sawa. Baadaye.
Unayemwamini ndo anayekuzunguka, vipi ukigundua? Unaweka imani ukidhani mwenzako maishani, kumbe sio sawa.
Vipi? Mbona ugeni nyumbani kwangu kuna usalama?
Tusalimiane kwanza, kwani tuna ugomvi?
Maana ni muda mrefu sana sijawaona nyumbani kwangu. Kwa hiyo lazima niulize.
Tuna shida ndio maana tumekuja hapa. Tusifike mbali tafadhali.
Yaani nilijua tu. Nione hizi sura mbili hapa, alafu pawe na usalama. Haya, nawasikiliza.
Mwenye shida si mimi, mwenye shida ni Messi. Kwa hiyo naomba tusikilize Makipepe.
Jamani, sihitaji ngonjera sasa. Kama hiyo shida ipo naomba niijue. Na kama haipo, njia hiyo munipunguzie joto nyumbani kwangu.
Mimi nina jambo langu leo Makipepe. Kwa hiyo nilikuwa na shida uniazime 100,000 tu ili niweze kukamilisha.
Yaani mimi Mama Kipepe nikusanye wanachama wangu kwa ajili ya kukujadili wewe. Eh? Hivi ulivyotusumbua kulipa mkopo, ulizani unatukomoa? Eh? Sasa umejikomoa mwenyewe. Na sidhani kama kuna kikundi chochote kile kitakukopesha hela kwa mtu kama wewe.
Amna, useme hivyo Makipepe. Mimi nipo tayari kwa mdhamini wake.
Unajua Ibu, leo nimekuja kuna maneno machache nataka nikuchape. Ibu, unalemba sana mwandiko baba. Na wanafunzi wanalemba mwandiko darasani wanapataga zero, yani sifuri, dungurushi. Du. Kwa sababu wewe mwalimu atakuja darasani muda kusanya mitihani tayari, anasema uliomaliza mtihani kidole juu, wewe hujamaliza kwa sababu unalemba mwandiko baba, sifuri lako. Unapata sifuri soon, nakwambia.
Hebu Zumbe ngoja kwanza. Unajua mpaka sasa hivi sijakuelewa. Naomba uniambie kwa maneno hayo ndugu yangu we Mr. Gonya Gonya, wewe unataka kuniambia nini?
Mtoto kashaelekea kibla mchape. Mimi nakushangaa unaenda kushoto, kulia, magharibi, mashariki, kusini. Mimi unanipa wasiwasi.
Hivi.
Mchape mtoto kashaelekea kibla. Yule mtoto akakwambia maneno gani? Sisi wataalamu wa kudalbin, yani sisi tunaitwa wataalamu wa kuwatch. Nishawatch mtoto kaelekea kibla. Unajua vipi? Wewe mtu mzima kuna vitu sio nikufundishe. Mtoto ashakaa kwenye line, wewe unamzungusha, unaingilia huku, mara wewe imekwenda imerudi. Una shida gani kwani Ibu? Mtoto mchape, mtoto kashautaka mchape Ibu. Una shida gani?
Hivi Zumbe, unapata wapi ujasiri wa kunishauri vitu vya kijinga kama hivyo? Eh?
Shida yako hiyo.
Wewe mtu mzima unajua.
Nani kasema?
Yaani yule mtoto ni bado mdogo na anapaswa kuwa darasani sasa hivi asome. Ila ndio hivyo tu, maskini ya Mungu. Mama yake ana uwezo. Sasa mimi nilitarajia mimi na wewe tukae tujadiliane namna gani ya kumsaidia yule mtoto. Lakini wewe mwenzangu ndio kwanza unaamini kichwa iko ulichokificha iko. Ndio unakiamini wewe.
Kama kisumbua tu nione mimi.
Wewe na wewe ndio wale wale. Yaani nisiwadanganye kabisa. Mimi sipo tayari kutoa shilingi 100 yangu nyekundu kuwapa watu kama nyie. Wala msijisumbue kabisa.
Na kuahidi Mama Kipepe, wakati huu nitajirekebisha. Si unajua wakati ule Tabu ndo alikuwa anashauri mabaya.
Jamani, wewe tena unamuingiza mtu mwingine hapa. Eh? Mtu mwenyewe unayemwongelea hajulikani kama yupo hai au ameshakufa maskini.
Hivi wewe mwanamke unajikuta nani hasa mpaka mwenzio una tabia yake ufa eh?
Tuna koma. Koma mwana Isaya mtoka pabaya wewe. Wewe umekuwa nani mpaka unamzungumzia Tabu mabaya?
Sikiliza niwaambie, ndio nishasema, eh? Mimi hapa ndio nishasema, mtanifanya nini? Eh? Mtanifanya nini? Kama nyie ni vidume, kama nyie ni vijike, ingieni uwanjani. Uwanja huo ulingo, karibuni.
Sauda, tuondoke. Huyu yupo kwake anatafutia kesi huyu. Tuondoke Sauda.
Ah, uone ngoja hapo kitani kwenu, si ndio? Sasa ngoja uingie kitani kwetu.
Una lolote wewe? Nyie si mnajidai vijika nyie? Eh? Mbona mnaogopa?
Tuondoke Sauda.
Eh? Mbona mnaogopa?
Sikilizeni niwaambie, mpiganaji achagui ulingo. Ulingo huu hapa. Kwendeni kule mkatibu UTI zenu nyie, mbwa koko je, mnatembea kumnachatamikia. Ha! Ovyo, na mwake moja inahusu. Nyoo.
Yaani badala ya kuamini kitu ambacho hiki umepewa na Mungu alichokijaza ubongo na nywele, si ndio? Ili jamii itengeneze na ivune busara zako. Lakini wewe ndio kwanza unawaza uasherati tu kila wakati.
Jamii hiyo.
Hebu acha hizo Zumbe, acha hizo, kuwa ndugu yangu.
Oh, shalom baba, shalom. Oh, shalaba kashata. Yaani unajua kwa nini nimesema shalom shalaba kashata? Yaani ibu kunyoa baba tunachelewa. Hii kunyoa kushika tu madevu kupaka mablack baba nimegundua tunachelewa. Yaani niko na aposto hapa ndani baba. Yaani mimi nashauri sasa hivi tuachane na kunyoa, tufungue kanisa sasa, uanze kutoa mahubiri baba. Sasa shalom shalom, ukondoo waje kwangu. Maana sasa hivi umekuwa kama mfarisayo. Ibu kwa utoto gani alikuwa na yule kidogo mambo? Kwanza jina kidogo mambo. Haya, unajua kwa nini kaitwa kidogo mambo? Piga mzigo hebu mtoto sasa kibla. Tandika, mtoto kashautaka tandika. Unakwama wapi? Ibu mtoto kashachachuka kama ndimu. Wewe unataka kumpaka asali, maana yake sasa hajatapike sasa. Maana asali na uchachu unatapika. He.
Tubadilishe mada, tuendelee kufanya kazi. Mimi siwezi kulegeza zipu yangu kwa sababu ya kitoto kama kile.
Ujumbe ukufikia. Ukue, ukue. Ujumbe ukufikia ukue. Kazana.
Tufanye kazi Zumbe, tufanye kazi Zumbe, tufanye kazi.
Kazi tunafanya. Kazi tunafanya kazana, unanipa mashaka. Changamka.
Wewe bwana, tufanye kazi bwana.
Hiyo yenyewe kazi. Vitu kidogo mambo, hiyo yenyewe kazi.
Wewe umalaya tu ndugu yangu. Wewe unawaza umalaya tu, vitu gani umalaya rafiki yangu?
Nitakukumbusha mdogo wangu, pambana. Unanitia wasiwasi.
Ofisini utulii umalaya tu.
Wewe unanitia wasiwasi.
Wewe hata ofisini utulii ndugu yangu, kazi umalaya tu. Mara utakupeleka wapi baba?
Aha, kama mimi tufanye kazi lakini na wewe pia uwe mtu kazi. Mbona unaniangusha? Wewe mtu kazi kama Mandonga mtu kazi. Wewe vipi? Sio shababu.
Oh, kama mapenzi ndo yanauma hivi, nielezeni kipi sawa? Oh, kama vitu vitamu ndo vinakosti hivi, nielezeni kipi sawa? Oh, unaweka imani ukidhani mwenzako maishani, kumbe sio sawa. We unaweka upendo, anaweka pesa, akizani ndo mapenzi, yani haiko sawa. Oh, oh, sweet pain, vitamu vinauma, vitamu vina gharama. Oh, sweet pain, vitamu vinauma, vitamu vina gharama. Oh, aliyekufuta chozi ndo umesababisha ulie, vipi ukijua unayemwamini ndo anayekuzunguka, vipi ukigundua? Ah, unaweka imani ukidhani mwenzako maishani, kumbe sio sawa. We unaweka upendo, anaweka pesa, akizani ndo mapenzi, yani haiko sawa. Oh, oh, sweet pain, vitamu vinauma, vitamu vina gharama. Oh, sweet pain, vitamu vinauma, vitamu vina gharama. Ah, unaweka imani ukidhani mwenzako maishani, kumbe sio sawa. We unaweka upendo, anaweka pesa, akizani ndo mapenzi, yani haiko sawa. Oh, oh, sweet pain, vitamu vinauma, vitamu vina gharama.
Oh, sweet pain, vitamu vinauma, vitamu vina gharama. Oh, sweet pain, vitamu vinauma, vitamu vina gharama. Oh, sweet pain.
Dada huyu
Mshenzi wewe.
Kama mapenzi ndo yanauma hivi, nielezeni kipi sawa? Oh, kama vitu vitamu ndo vinakosti hivi, nielezeni kipi sawa? Oh, unaweka imani ukidhani mwenzako maishani, kumbe sio sawa. We unaweka upendo, anaweka pesa, akizani ndo mapenzi, yani haiko sawa. Oh, oh, sweet pain, vitamu vinauma, vitamu vina gharama. Oh, sweet pain, vitamu vinauma, vitamu vina gharama. Oh, aliyekufuta chozi ndo umesababisha ulie.